Mi nilikuwa nafanya crime ya gun na nilikuwa nachora mission na natafuta gun na nakombolesha gun. Crime kubwa nilifanya Lang'ata. So venye nilikam nikashikwa na familia yangu ilihangaika sana, nikakaa in prison, nikatoka nikaona crime si poa cause vitu nimepitia huko na vitu nimeona, nilikuwa tu naambiwa nasikia, but nilijionea mingi huko na nilijifunza mengi, na saa hii yenyewe nimereform.
Haya, pause. Tuelezee ni area gani?
Hii ni Kibra, hapa ni Kibra na hii area inaitwa, hapa ni Makina Ward na kunaitwa Fataras.
Oh, hapa sasa ndio inaitwa Fataras sasa.
Haya, hapa ndo kunaitwa Fataras.
Juu unaona kama mpiga picha anaweza angalia, hii ndio hali yenye iko hapa area Fataras, area Kibra, bado iko ndani ya Makina Ward, ndio? Hebu tuambie huku rada ndio gani sasa?
Huku rada, huku tuko vijana more than 200 boys.
200 boys sasa.
Na tumekuwa so idle na ambapo tulikuwa tumejiinvolved kwa crime, tulikuwa tuna hijack mabasi, tunafanya mambo mob sana, but tumeshafanya hiyo shughuli, wengine wetu wameenda prison, wengine wetu wamededi. So tulikaa tukashikana, tukakam tukaamua tukam na mradi kama hii, ambapo mradi kama hii tumeshika madem, yani sisi vijana wote kwa ujumla. Kuna wale ma young mothers, kuna wale vijana wamewacha shule, so tunasaidiana kwa ujumla tujaribu kuacha drugs. So kuna mradi tunaendelezanga hapa, kama tunakuanga na elimu ya kufundishana kujenga kama meza. Kuna wengine tunawaingiza kwa barber shops wanajifundisha kunyoa.
Kunyoa,
Kama wasichana tunawafundisha kupiga charani, na kuna wale pia wasichana pia tunatembea kwa manyumba tukiuliza wale wetu wako na makazi kama kazi za kufua, waweze kusaidia ndo wale wasichana waweze kupata nini yao ya siku.
kushona. Oh, waweze kusaidia ya kila siku. Sasa nataka ututembeze, ukituonyesha hii mradi yenyu.
Naam.
Umesema ndio hii sasa tunapanda juu.
Naam.
Haya, sawa, tuongoze sasa, utuonyeshe hii mradi tujue sasa tunaweza saidiana. Sasa hii ilijengwa na nani?
Hii mradi iliweza kujengwa na serikali ya Uhuru Kenyatta.
Oh, hii ni time ya Uhuru ndio sasa hii ilijengwa.
Ndo aliweza kujenga na alitusaidia vijana wengi na ndo tuliweza kutoka kwa crime wengi wetu, cause tulipata kitu kama choo, unaona, wengine tukapata vitu kama hizo laundry, wengine tukapata ma fish pond. So ilifanya mradi kama hizi zilifanya mayouth watoke kwa crime, unaona. So si tumekaa hapa more than 10 years sahi, more than 10 years tangu tuache crime, na wengine wetu sahi venye tunaongea walisentensiwa for life, wengine wametoka, wengine wamebakisha miaka kama 3 ama 2 ndo waweze kutoka magerezani.
Sasa ndio nikuulize changamoto kubwa hapa ni gani? Kama hata mnajaribu kujizuia kurudi kwa crime, challenge kubwa ni gani hapa pale mko?
Challenge kubwa inakuanga hapa ni kukosa kazi juu watoto wanatoka shule. Kama saa hii last year watoto wametoka shule na bado kuna wenye walikuwa wametoka shule baada yao na bado wako nyumbani hapa, so hakuna kazi.
Hakuna kazi.
The more hii ndo hali, na wakitoka shule hakuna mahali ya kuenda kama ile college ama pale ya kufundisha skills zozote zenye zitaweza kuwasaidia.
Na hii ndio hali bado.
Unapata kwa familia zingine, si kupenda kwao, familia zingine zinakuanga nini, wako hali ya chini sana, ambapo mtoto hata akimaliza shule hata class 8 ama form 4 hawezi enda mahali, so ni akae nyumbani asaidie mzazi kulea wale wadogo wake.
Hawezi kupeleka mtoto hawezi enda pahali. Sasa we ndio kama mkubwa wao hapa sasa.
We ndio kama sasa baba, we ndio kama mama sasa.
Sasa we ndio umewasimamia kwa sasa.
Ambapo ni vijana wamejituma cause washaona nyingi kwa hii dunia na wasichana wameona nyingi, na ni ma young mothers, wengine wamewachwa na mabwana, wengine mabwana zao wamekufa juu tulikuwa nao kwa hiyo rodi.
Crime. Ah.
Saa wengi wao mabwana zao walikufa tukiwa Kwa crime. So sisi kama marafiki zao hatuwezi kuwaachilia juu walikuwa na watoto. So ile kama ile urafiki tulikuwa nao tukiiba, wacha sahii tumereform, tujaribu pia tulishe wale watoto wake na mali ya halali yenye tunatoa kwa jasho yetu.
So hii ni nini hapa ndani? Hapa ni
Hapa tunakuanga na hall, tuna train boxing. Saa kama asubuhi, hapa asubuhi huwa tuna train boxing.
Oh, boxing.
Haya, masaa 8 ikifika tunakuanga na classes za watoto, watoto wa mtaani hapa wale wadogo wanajifundisha kudance. Alafu jioni ikifika tunakuwa na sessions zetu za tunajipea mkutano sisi kama watu wa ghetto, vijana wako chini, tunajipea mkutano venye tutaweza kuishi na hii jamii yetu, na kama vijana wenye tulikuwa tumetengwa na society, juu ulikuwa unapita unasema ule ni mwizi usikae na yeye.
Vijana.
So tunajaribu kuleta ile society karibu na sisi, waone pia sisi tunaweza badilika na tunaweza fanya kitu. That's why tulikam na idea ya kuweka hii hall.
Ya hii hall. Na sasa hii hall kuna kitu unahitaji maybe yenye itawasaidia kuendelea kuconduct hizi meeting zenyu, yenye mtu maybe anaweza taka kuwasaidia nazo? Kuna kitu mnahitaji kwa hii hall?
Ya, tunahitaji vitu nyingi, but hatuna hiyo uwezo cause hakuna mtu anatufund. Tunajaribu ile tunaweza taka mtu atusaidie na charani na mashini ya laundry na usaidizi yoyote tu, lakini hizo vitu charani, mashini ya laundry na akitusaidia na maji pia naleta huku nini sana.
Kama nini for example? Oh, maji ni balaa huku.
Maji ni balaa, so tukipata charani na nini na hiyo nini ya kuosha nguo na borehole moja at least inaserve watu wa hii community, itakuwa poa pia.
Ya kuosha nguo ya. Itakuwa better.
Cause crime saa zingine pia si vijana tulikuwa tunateka advantage saa zile wamama wanaenda kuchota maji asubuhi saa 11 tunawaibia. So vitu kama hizo tunataka pia ipunguke, at least pia maji ikiwa karibu wamama, mama hakuna ile ugumu ya kuamuka ati saa 11, anakuwa na ile time yake ya kuamuka polepole, anachota maji na anafanya shughuli zake zinaendelea kama kawaida. Mimi ningependa gava inisaidie ama mtu yoyote mwenye angeweza ku reach out kwa hii nini, asinisaidie mimi tu. Niko na vijana wangu na vijana wangu ni wengi, ambapo ningependa hao vijana wangu wanatoka shule wapate kitu wa kufanya, wasije kuwa kama mimi ama wasipate repetition zangu zenye zilikuwa nikifanya mwanzoni. Ningeomba tu gava ikuwe na ma workshop mob ambapo vijana watakuwa wanajituma, wakitoka nini wanatafuta skills, wanapata works, wasikuje kuingia kwa crime, wajipate kwa prison cause huko si poa. Hiyo ndo kitu naweza waambia. Form ni kureform.